Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, natumaini mzima wa afya. Basi karibu tuziangazie zile habari zote kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku ya leo, na ikiwa leo ni Jumatano ya tarehe 14 mwezi wa 9 2022. Mimi ni Jacob Martin na nilosha matangazo haya leo ni Prosper Ruteuga. Kikubwa kwa kuwa application ya TimesMajira na uko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini kutembelea tovuti ya M-Paper huko utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu anasema Rais Samia asema Wakenya wameonyesha ukomavu ni kwa kufanya uchaguzi wa kidemokrasia, asema wametoa zawadi kwa nchi nyingine, aungana na marais 20 uapisho wa Ruto. Ukurasa wa 4. Mbunge akiingia kifua nusurika kujiua, lakini bilioni 972 kutekeleza miradi ya HIT. Habari inaendelea katika ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru kweli daima. Kenya mpya, uwanja wa Moi Kasarani wafurika, marais 16 wahudhuria. Ni wakati Dr. Ruto akiapishwa kuwa rais wa Kenya, ataja vipaumbele. Naye Rais Samia awapongeza wa Kenya kudumisha amani. Serikali yamaliza utata haki tendo la ndoa kwa wafungwa. Ukijipatia nakala yako hiyo Uhuru utasoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Niame katika gazeti Mwananchi Tanzania. Kashfa tena polisi, raia akidaiwa kufia kituoni. Lakini ukuzaji wa broiler kwa dawa unavyotishia afya za walaji. Lakini nchi zina kitamani tulichokifanya. Hayo ni maneno kutoka kwa Ruto. Na ukijipatia nakala yako hii ya Mwananchi, basi utasoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Niamie katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia asifu wa Kenya uchaguzi wa amani. Wawekezaji 19 Marekani waja kuona fursa nchini. Lakini serikali yataja mikakati magonjwa yasiyoambukiza. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii, Mwigulu azidi kukabwa koo, Chadema yataka ajiuzulu, vinginevyo yasema kuunda tume. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini anayedai hospitali milioni 500 atoa ushahidi. Ruto apishwa rasmi rais wa Kenya, Samia apongeza uchaguzi wa amani. Katika gazeti Raia Mwema, habari kwa kipaumbele panasema Dr. Mwigulu kuchomoka, panga pangua ya mawaziri anukia, Dr. Kimei Mkenda watajwa hazina. Ukurasa wa 4. Ruto aapa, Rais Samia amwahidi, ukurasa wa 3. Lakini kunyongwa kwa tamaa ya ngono, ukurasa wa 6. Na niamie katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Mwamnyeto Tshabalala out kikosi cha taifa. Abdi Banda Luhende warejeshwa kikosini. Lakini Simba Tanzania Prisons mechi ya kisasi leo. Jipatia nakala yako hii ya Majira, basi utasoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Katika gazeti Uhuru kweli daima, Lusajo akoleza moto ufungaji, lakini Diamond kutikisa Australia na Simba Prisons namba zinaongea. Katika gazeti Mwanasport, katika michezo na burudani, Yanga Fantastic, Mayele Aziz Ki watisha, Harris asema gari sasa limewaka. Lakini kata simu tupo site, Mgunda atamba Prisons wacheka, na Chipo ndani Goran nje. Polisi Tanzania Ruvu ni dozi. Hizi ni habari katika gazeti hili la Mwanasport katika michezo na burudani. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kocha mpya Azam aanza na ushindi, lakini kocha Stars atema wachezaji vigogo. Nao Simba Prisons ni kisasi. Katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, Simba bila Kanoit ya ipania Prisons leo. Lakini Tshabalala Mwamnyeto watemwa Stars na Ibanda. Katika gazeti Raia Mwema, ambalo gazeti linatumalizia usomaji wa magazeti ya siku hii ya leo, katika kurasa za michezo na burudani, habari la kipaumbele panasema kombe la Muungano kurejeshwa, lakini patashika ya ligi kuu ya Muungano ilivyokuwa. Habari inaelezwa katika ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Raia Mwema. Mtazamaji, na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku hii ya leo. Kikubwa kwa application ya TimesMajira, na uko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Nikumbushe tu, endelea kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter.
Kwa jina la TimesMajira. Mimi ni Jacqueline Martin na Lucha matangazo haya leo ni Prosper Rutaiga, na nikutakia siku njema.